Niko sawa baba.
Shikamoo mzee.
Tunaweza kwenda. Naona kila mmoja anataka kwenda kupumzika. Tusogeze mpaka nyumbani.
Sawa.
Jamani, kwani hapa kuna nini?
Shemeji vipi?
Wewe usinizoee wewe. Umesikia? Shemeji yako nani? Eh? Yaani mkiona watu wanafanikiwa tu mnakuja macho nyambi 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 nyambi. Wewe huyu sasa hivi mke wa balozi, sio hadhi yako. Hebu angalia ulivyokuwa naye sasa hivi sawa huyu. Eh? Wewe kuli wa Tandale unaendana naye huyu? Shika adabu yako kabisa, usitoe balaa kwenye familia sisi.
Sasa kama vipi achapo tu hapa hapa?
Afu apigwe huyu.
Kobisi. Dasiwa. Hebu tafadhali jamani. Hapa tuko hospitali.
Afu wewe naye kelele. Yaani wewe ndio maana mke wako amekukimbia wewe. Yaani umepuuza damu yako, si una shida gani? Wewe unamwogopea nini huyu? Eh? Ili bichwa lake kubwa kama jiwe au? Akutisha nini huyu? Kakubisi tumpige.
Cholo na Taia, hebu tangulieni kwenye gari. Tuwe tukazoa sokomoko hapo hospitalini.
Oh, na sokomoko fikiri kwa hapa. Yaani sokomoko huyu. Wewe sokomoko utatokea nyumbani na kusubiria kule nyumbani na mkeo. Na nyumbani mkeo wako nisimkute yule. Nyauba yule.
Na kuona tu toka muda ule unajiletaleta. Unajiletaleta. Fanya kweli basi kama mwanamke kweli.
Kwani nashindwa?
Fanya.
Nashindwa kufanya? Wewe unanitisha nini na wewe vipi wewe?
Vipi?
Eh? Kwa huyo mke unataka kama keki ya birthday?
Siwa. Kobisi. Haya. Twendeni kwenye gari.
Baba mwanao utamwacha hospitali.
Twende.
Eh.
Bo. Fanya kupangua masikio.
Nasikia dhambi. Kwa nyeusi.
Kazi unayo. Hakuna chochote kilichobadilika katika familia yako.
Ndio najivunia hivyo hivyo, ndugu zangu hivyo hivyo walivyo.